Tamati. Ni pigo kwa wafanyikazi wanaolipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, kwani mwisho wa mwezi Agosti serikali itawatoza maradufu ushuru wa nyumba. Na serikali imetangaza kwamba ushuru mpya wa hazina ya nyumba ambao ulikuwa uanze kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi Julai, lakini ukasitishwa na mahakama kuu, sasa utatekelezwa kwa mpigo mwisho wa mwezi huu. Na kama anavyotuarifu sasa Seth Olale, wafanyikazi watalipa ushuru wa nyumba wa mwezi Julai kwa pamoja na ule wa mwezi Agosti.
Mishahara ya wafanyikazi mwishoni mwa mwezi huu wa Agosti yatapunguka mno kutokana na utekelezaji wa ushuru wa ujenzi wa nyumba utakaotoza makato ya mwezi Julai na Agosti kwa mpigo.
This is the one which brought in the National Housing Development Fund.
Wizara ya Nyumba kupitia tangazo kwenye magazeti humu nchini imefafanua kwamba ushuru mpya uliofaa kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi Julai lakini ukasitishwa na mahakama kuu, sasa utatozwa kwa pamoja mwishoni mwa mwezi huu. Hii inamaanisha kwamba ushuru wa asilimia 1.5 wa ujenzi wa nyumba utalipwa na mwajiri na vilevile mfanyikazi, na kwamba ushuru huo utakatwa kwenye mshahara kila mwisho wa mwezi kama ilivyoidhinishwa kwenye sheria ya ushuru mwaka 2023.
Court of Appeal decision did not provide guidance as to the implementation date of the Finance Act. You'll recall that the Finance Act had been suspended its entirety until 28th of July.
Aidha, ushuru huo wa ujenzi wa nyumba utakatwa kwenye mshahara na kusambazwa kwa mamlaka ya KRA katika chini ya siku 9 baada ya mwisho wa kila mwezi.
So taxpayers find themselves in a very awkward position where they have to comply with the law after the fact. And for some people, they have even paid salaries. So it's a question about what do we do about those salaries. I think there'll have to be a recovery of some sorts in the subsequent months.
Wizara ya Nyumba tayari imeipa jukumu la kupokea ushuru wa ujenzi wa nyumba mamlaka ya KRA, ambapo KRA itatangaza mikakati na mbinu mwafaka za utoaji ushuru wa ujenzi wa nyumba. Kufuatia uamuzi huo wa serikali, mwajiri na mfanyikazi watatakiwa kulipa jumla ya ushuru wa asilimia 3 kila mmoja mwisho wa mwezi Agosti. Kwa mfano, wafanyikazi wanaolipwa mshahara wa shilingi 50,000 watakatwa ushuru wa shilingi 1,500. Wafanyikazi wanaolipwa mshahara wa shilingi 100,000 watalipa shilingi 3,000, huku wanaolipwa mshahara wa shilingi 200,000 wakikatwa ushuru wa shilingi 6,000.
We've got to be very careful about breaching the one-third take-home rule for employees. So there's going to be a bit of pain for employees at the end of August as employers seek to recover the amounts that ought to have been deducted from the July payroll.
Ushuru kuhusu ujenzi wa nyumba ni mojawapo wa vipengee ambavyo vimepingwa mahakamani. Serikali hata hivyo inashikilia kwamba itatumia pesa hizo kujenga nyumba kwa wale wenye mapato madogo. Seth Olale, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.